Story ya kwanza ambayo tunaanza nayo leo inatoka kwa Barobaro, na we all know kwamba kwenye shows nyingi sana ambazo tumekuwa tunakutana nazo, msanii wa Singeli Dulla Makabila amekuwa akitumia kwenye performance ngoma ya wimbo wa mama ambao ni wimbo wa Barobaro, na hata kama Barobaro anakuwa hayupo katika show hiyo hapo. So kupitia Newsbeat leo tumemvutia waya Barobaro kuweza kuzungumzia swala hili hapa, kiupande wake analichukuliaje ikiwa msanii mwenzie kuweza kutumia. Of course sio wimbo, ni kama kionjo, lakini kama wimbo kile ni kama kionjo actually, sio wimbo per se, ambacho mara nyingi sana alikuwa anakitumia msanii Barobaro.
Ni kionjo kile.
So Dulla Makabila pia yeye ni mtu ambaye ameondoka na huo pepo, yeah,
Kama kijatokea kitu.
kama kijatokea kitu. So Barobaro huyu hapa.
Ebane, mambo vipi? Kwa majina naitwa Basiri Agustino, lakini jina la kisanaa najulikana kama Barobaro. Mimi ndo mmiliki wa halali wa nyimbo ya mama, ile nyimbo ya kama unampenda mama piga kelele kidogo, sijasikia twende kofi moja kwa mama yake, makofi mawili kama unajikubali piga makofi tilili, hivyo yani. Lakini nashangazwa sana na msanii mwenzangu kuimba nyimbo yangu, yani licha ya kumkataza mara kadhaa, nishamkataza sana asiimbe. Sasa mi nashindwa kuelewa nini anakitaka, kwa sababu kama mtu mi nimetumia busara kumwambia asitumie nyimbo yangu, lakini mtu anaendeleza kutumia nyimbo yangu, ina maana anataka shari, sio urafiki. Mimi niseme tu anachokitafuta atakipata, kwa sababu mimi sina ushikaji naye toka nimeanza kumwelekeza kwamba asitumie nyimbo yangu, lakini akawa anaendelea. Ni mtu anayetaka ugomvi dhahiri. Sasa mimi nilishamkanya zaidi ya mara tatu mara nne, na mtu anaendelea, ni mtu kama mwenye mtu asiyesikia. Sasa naomba, nadhani atasikia, na naomba pia Watanzania waelewe ile nyimbo anaimba Dulla Makabila ni ya kwangu, na nishamkataza zaidi ya mara tatu mara nne mara tano mara sita, na pia anaendelea tu kuperform. Sitaki atumie nyimbo yangu kwenye majukwaa. Hakuna kusindikizana kwenye utajiri. Ana nyimbo zake, atumie nyimbo zake. Nishasema sitaki atumie nyimbo zangu. Na hii ndo shida ya kujiita majina makubwa alafu kuyamiliki au majina ndo shida. Huwezi ukajiita king unapita kuimba nyimbo za watu, uimbi kitu mpaka kitrendi, alafu unajiita king. Unajua ukiishi kwa kubahatisha bahatisha ndo inakuja hivi. Mwisho wa siku kwa kuogopa kudhalilika unapita kuimba nyimbo za watu. Sheria zipo. Nimemlea sana kwa kumwambia aache kufanya hivyo, lakini kwa sababu anataka shari, tusije tukalaumiana tukifikishana kwenye vyombo vya sheria huko, kwa sababu mimi nishamuelekeza kwamba mimi najulikana BASATA mpaka COSOTA.
The Switch.